Kuanzia kulinda misitu ya Amazon, kuwahudumia wakimbizi wa Myanmar na kuwa mwenyeji kwa wa Ukraine wanaokimbia vita dhidi ya Russia, kutokuwepo kwa misaada ya Marekani kunahisiwa kote duniani. Hapa Washington wiki hii wabunge wa Democrat walionyesha upinzani wao nje ya makao makuu ya idara hiyo ya Marekani ya misaada ambayo hivi sasa imefungwa na nje ya jengo la bunge la Marekani.
We will fight their violations of separation of powers.
Tutapambana na ukiukaji wao wa mgawanyiko wa madaraka. Tutapambana na ukiukaji wao wa katiba yetu ya Marekani. Hatutanyamaza, tutasimama, tutazungumza.
Shut up. We will stand up. We will speak up. We will rise up.
Mapema wiki hii shirika la maendeleo ya kimataifa la Marekani au USAID lilihamishiwa chini ya udhibiti wa waziri wa mambo ya nje Marco Rubio, na karibu wafanyakazi wake wote wamepewa likizo kufuatia amri ya utendaji kutoka kwa Rais Donald Trump kusimamisha msaada wa Marekani nje ya nchi wakati ikisubiriwa tathmini.
Now we're seeing the most
Tunamwona mtu mwenye nguvu sana duniani, Donald J. Trump, na tunamwona mtu tajiri zaidi duniani, Elon Musk. Hivi sasa wanachukua fedha au chakula kutoka kwa mwanamke na mwanamume maskini sana hapa duniani.
Warepublican katika bunge wanasema Trump anatumia mamlaka yake mapana ya uraisi kufanya tathmini tena ya idara za serikali. Trump anatekeleza haya kupitia kwa Elon Musk, bilionea ambaye amemweka kuwa mkuu wa idara ya ufanisi wa serikali au DOGE, ambayo lengo lake ni kupunguza matumizi ya serikali.
I don't think they're closing an agency, but I do they have the right to review funding and how those decisions are made and what priorities are being funded.
Sidhani kuwa wataifunga idara hiyo, lakini nadhani wana haki ya kufanya tathmini ya ufadhili na jinsi maamuzi hayo yalivyofanywa na nini kipaumbele katika ufadhili.
True of any administration.
Nadhani kwa hakika ni kweli kwa utawala wowote wanapokuja, kuna programu nyingi zimeidhinishwa na kufadhiliwa kupitia idara hiyo.
There are lots of programs authorized and funded through that agency, some of which I think are operating in the way in which they were intended, some which aren't.
Baadhi ya hizo zinafanya kazi kwa njia ambayo ziliazimiwa, baadhi hazifanyi hivyo.
Mchambuzi mmoja ameiambia VOA kuwa hali hiyo haijawahi kutokea nchini Marekani.
And arguably, it's a real violation of separation of powers for the executive branch to try to shut down agencies completely that Congress has brought into existence and that Congress
Labda ni ukiukaji wa kweli wa mgawanyo wa madaraka kwa mhimili wa urais kujaribu kufunga mashirika kabisa ambayo bunge limeyaunda na ambayo bunge hupitisha na kuyagawia fedha, hata kama mhimili wa urais una mamlaka juu ya jinsi ya kutumia fedha hizo na namna idara hiyo itakavyofanya kazi.
endows that appropriates funds for, even if the executive quite a lot of discretion with regard to how to operationalize those funds and how the agency is going to function.
Kiongozi wa walio wachache katika Senate Chuck Schumer amesema Jumanne anaunga mkono juhudi za kuondoa ubadhirifu na matumizi mabaya, lakini amekosoa kasi na usiri wa mchakato huo.
Whatever Doge is, not democracy.
Chochote ambacho DOGE inakifanya siyo demokrasia.
We know what democracy is like.
Tunafahamu demokrasia ilivyo, iko wazi kabisa, siyo siri.
It's out in the open. It's not secret.
Wademokrat wameahidi kusimamisha kura ya wateule wa baraza la mawaziri la Trump na kutumia kura zao kwenye mswada mpya wa matumizi kupinga mabadiliko katika USAID. Khadija Riami, VOA, Washington.